What's good, ladies and gentlemen, karibu sana katika kijiwe cha mastori ya Bongo, na hii leo nimekuandalia listi ya wachezaji wa mpira wa miguu 10 wenye wanawake warembo zaidi. Wachezaji hawa wanacheza ligi kuu ya NBC Premier League. So wengine wamefunga ndoa na wanawake hao, lakini wengine ni wapenzi wao tu, girlfriend and boyfriends. Okay, basi bila kupoteza time tudondoke katika listi yetu, lakini kabla ya yote mimi naomba nikukumbushe tu subscribe channel hii ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Namba 1 ni Bruno Barros. Bwana huyu ni mchezaji ambaye anawakilisha vyema sana kutoka pale Singida Big Stars. Yes, so Bruno Barros huyu ni Brazil ambaye pia naye mpenzi wake ni wa kutokea huko huko Brazil, and of course ni moja kati ya wachezaji wenye wanawake warembo zaidi kibongobongo hapa. So pia unaweza ukajionea namna ambavyo huyu bibi alivyokuwa ni mrembo, ameumbika kweli kweli. Hapa nadhani bwana hapana utata, wacha tu tumwachie hii namba 1, au sio bana? Okay, big up kwake bwana Bruno Barros. Twenzetu katika nafasi ya pili ambayo imekwenda kwake Ayub Lianga all the way from Azam FC. Bwana Ayub Lianga huyu naye pia ana binti mmoja mrembo kwelikweli ambaye kwa jina anaitwa Ni Mnanda. Bwana mwanamke huyu ni mrembo kweli. So unaweza pia ukapitia katika Instagram account yake then ukajionea picha zaidi namna ambavyo ana mvuto, lakini mimi nimekusogezea kadhaa hizi hapa umuone bwana. Mrembo huyu anavyovutia kweli kweli. Okay, tuendelee na list yetu bwana. Namba 3 ni Shaban Idi Chilunda. Huyu ni mchezaji wa Azam FC pia. So Azam wanaendelea kutikisa, au sio? Na tayari Shaban Chilunda bwana ana mtoto mmoja wa kike na mpenzi wake huyo ambaye anaitwa Nushim. So Shaban Idi Chilunda bwana naye pia hajakosea kwenye kuchagua. Mmoja kati ya wachezaji wenye mabinti warembo kweli kweli. Okay, tuendelee na list yetu, na namba 4 ni Peter Banda. Peter Banda huyu ni mchezaji wa Simba, mshambuliaji huyu. Ni kiungo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 22 tu na ana mrembo mzuri kweli kweli ambaye anaitwa Peti. So ni moja kati ya wachezaji wenye wanawake warembo kweli kweli. That's why ameingia katika listi hii hapa na kukamata nafasi ya 4. Nafasi ya 5 imekwenda kwake Duchu. Duchu huyu ni mchezaji wa Geita Gold na mpenzi wake anaitwa Chiwa. Chiwa bwana ni moja kati ya mabinti warembo kweli kweli, na nadhani hata mwenyewe pia unavyomuona, I think tutakubaliana kwamba amestahili kuwepo katika listi hii na kukamata hii nafasi, basi ni halali yake kabisa. Maybe labda kama unaona tumemuonea, basi wependekeza, je, huyu mpenzi wa Duchu akae katika nafasi ya ngapi? Maybe ya kwanza, pili au ya tatu ama ya nne. Anyways, tuendelee na list yetu, na namba 6 imekwenda kwa Mudathir Yahaya. Mudathir Yahaya huyu ni mchezaji wa Azam FC ambaye alifunga ndoa mwaka 2021 na huyo mke wake. So naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambaye amebahatika kupata mwanamke mrembo, sio bana? Yeah, japo katika ndoa yake kidogo wachezaji wenzie hawakuweza kumuunga mkono kwa kiasi kikubwa, na mpaka akapatwa na hasira akaja katika vyombo vya habari na kudai kwamba bana, mimi sihitaji mchezaji yeyote yule akiwa anafunga ndoa aje aniletee kadi yake ya mwaliko kwa sababu sitahudhuria, kwa kuwa nao pia walinitupa bwana kwenye ndoa yangu hawakuhudhuria. Bwana, so noma sana. Okay, tuendelee na list yetu, na namba 7 imekwenda kwa Gadiel Michael. Huyu ni beki wa kushoto matata kwelikweli ambaye amefunga ndoa pia na mpenzi wake anayeitwa Sha, na pia wamebahatika kupata mtoto mmoja. So Gadiel Michael naye pia ni mmoja kati ya wachezaji wa mpira wenye wanawake warembo kutoka kodi ya 255 Tanzania. Pia kama unavyoweza kuona hapo katika picha zake hizo hapo, and then unaweza ukatafuta picha zake zaidi na ukajionea namna ambavyo mrembo huyu ana mvuto. Na namba 8 ni Farid Musa Malik. Huyu Huyu ni winga wa pale Jangwani bwana, Yanga, na alishawahi kucheza soka la kulipwa huko Hispania bwana. Na pia amefunga ndoa na mpenzi wake ambaye ni mrembo sana kama unavyomuona katika picha hapa. So Farid Musa Maliki pia ametisha kweli kweli. That's why imeingia katika list hii hapa, na nami huwa anampa big up Farid Musa Maliki, hakukosea kuchagua, au sio? Okay. Namba 9 bwana, huyu ni mchezaji machachali kweli kweli kutoka pale klabu ya wananchi Da Young Africans. Hapa namzungumzia Bernard Morrison. Morrison bwana ana piece moja matata sana kutoka pale South Africa. Yeah. Na Morrison ashawahi kucheza soka la kulipwa huko South, so akapata mrembo huko South na ana mtoto mmoja, na huyo mrembo ambaye ni mtoto wa kike. Lakini pia za chini chini zinasema kwamba Morrison bwana amiliki mjengo wa kifahari sana pale South Africa licha ya kutimuliwa pale bwana. Tunafahamu Morrison haruhusiwi tena kuingia katika nchi ya South Africa kutokana na matukio yake ya ajabu ajabu. Okay, yes, huyu ni raia wa Ghana. Okay, right. So kama unavyoona hapo katika picha, huyo ndio mpenzi wa Bernard Morrison ambaye ni raia wa South Africa na amezaa naye. Na namba 10 ambaye anatuhitimishia top 10 yetu ni Shomari Kapombe. Huyu ni beki bora kabisa kutoka pale club ya Wekundu wa Msimbazi, na tayari wamekwisha barikiwa kupata mtoto wa kike na mpenzi wake huyo ambaye unamshuhudia hapo katika picha, au sio bwana? Yes, so bwana Shomari Kapombe, show me the way, na pia hajakosea kabisa kwenye kuchagua mrembo wa kumzalia watoto wazuri. Bwana, wewe pia unaweza ukatusanua. Je, unahisi ni mchezaji yupi ambaye tumemsahau kuwepo katika listi hii, ama ni mchezaji yupi amewekwa kimakosa, ama unahisi kwamba ni yupi akae kwenye nafasi ipi? Je, maybe unahisi kwamba tuliomweka sisi namba 5 hakustahili kuwepo hapo, asogee sogee. Anyways, hebu unayo nafasi ya kutupangia hapo list kwa namna ambavyo unaona inaweza ikawa poa, lakini kutokana na utafiti ama uchunguzi wa kina ambao sisi tumeufanya kwa mpangilio huu tuliouweka ni wa moto na upo sawa kabisa, na hii ni list ambayo imefanyiwa utafiti na uchunguzi wa kina kabisa. So hao ndo wachezaji 10 ambao wanamiliki wanawake warembo na wazuri kweli kweli. Okay? Na kuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe na story zote za burudani kila siku, lakini pia bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Kumbuka kwamba huwa tuna deal na interviews na wasanii mbalimbali, lakini pia short films huwa zinadondoka hapa kila siku za wiki, breaking news zote zinadondoka hapa daily. And of course kwa sasa habari kubwa ambayo ni breaking news ni mchongo wa Majaliwa bana. Kuna taarifa mpya ambazo zinaibuka kila siku kuhusiana na Majaliwa ambaye hii leo pia alikuwepo pale bungeni, na tayari taarifa zake zote ambazo zimemhusisha kwa kile ambacho kimeendelea Majaliwa akiwa bungeni nimesha kuwekea katika channel hii. Unaweza ukapitia video zetu za nyuma na ukakutana nazo, au sio? Chao chao.